Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yes, inakuwa ni wasaa mwingine basi tunasema Mungu ni mwema sana. Basi katika siku hii ya leo basi ninayo habari njema, lakini kabla sijaendelea basi nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wageni wote ambao hawaja sign in katika Bongo Media. Basi leo ni siku sahihi ya wewe kujoin Bongo Media. Basi subscribe kisha bonyeza alama kengele na utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa mwanafamilia wa Bongo Media. Na kwa wale ambao tayari basi napenda sana napoona comments zenu, napenda sana napoona likes zenu, napenda kuna baadhi ya watu wanatia nguvu kazi tuzidi kwenda mbele. Basi wao huwa wasahau kushare kwenye social media tofauti tofauti kama Instagram, kama Facebook, WhatsApp na sehemu nyinginezo. So katika siku hii ya leo tunakuja kuona mwanadada Zuchu ana habari njema baada ya kupata dili lingine la kwenda kutumbuiza siku ya Jumamosi kwa ajili ya kusherekea mafanikio ya Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Tunafahamu kuwa ameweza kupiga mwingi toka hapo nyuma na alikuwa ni kipenzi cha hayati Magufuli, lakini pia anakimbizana na mama, so tunaona kabisa anafanya kazi njema na anahakikisha kuna amani kati ya pande zote mbili, kwamba ni Tanzania na Zanzibar aka Tanganyika na Zanzibar. So ni kitu kizuri sana na mimi nimevutiwa juu ya hili, na tunaona kabisa ni dili kubwa sana, na yanapokuja madili kama haya kwa wasanii basi ni sehemu mojawapo ya kuwafungulia nafasi au mianya ya kuingia katika sekta za kiserikali. Kama tunavyofahamu Mwana FA naye alikuwa ni mtumbuizaji mzuri, lakini siku ya mwisho aliweza kuungana na Dr. Magufuli, hayati Dr. Magufuli, na kuweza kupata dili nono. So hichi ni kitu kingine ambacho Zuchu kinaweza kuja kumsaidia labda kupata nafasi katika serikali ya Zanzibar. Anyway, drop your comments till next time.